Tukirudi tena nyuma kwenye room number 2 WCB, maneno yalikuwa mengi sana kipindi hiyo ambapo ilikuwa inatoka tu vuguvugu kwamba Mbosso anaondoka WCB.
Ndio. Kweli. Ndio.
Moja ya smart move ambayo imewahi kutokea kwenye industry ambayo personally pia nimeipenda ni the way ambavyo imeweza kuihandle hii situation.
Noma. Kweli.
Cause tayari maneno yalikuwepo kwenye mtandao, lakini hatukuona president wa WCB Diamond kuongea chochote na hata hatukuona wewe pia ukiongea chochote.
Ndio.
Mlikuwa very calm, very humble na mkawa mnafanya smart move kufanya biashara.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kweli.
Though pia maneno yakaenda hadi mtandaoni, baadaye Diamond Platnumz akaja ku clear the air.
Ndio. Ndio.
Story ambayo pia imevutia watu wengi ni kuonekana Mbosso kwa amani, tuko Wasafi hapa bado tunaendelea kushirikiana, tunafanya kazi vizuri, no drama, no nothing.
Ndio. Mambo yanaenda vizuri kabisa. Kabisa, kabisa mzee.
Na ilikuwa tofauti na kipindi labda cha nyuma mambo ambavyo yalivyokuwa.
Ndio. Kweli, kweli.
Hii move yote hii unaweza ukaizungumziaje, like kuweza wewe kuwa calm, kumaliza mambo tu peacefully na nini, cause iliaminika kwamba ili kuweza kufanya vizuri labda sometimes inabidi mpaka kuwe kuna kupishana.
Ndio.
Na comment ambayo ipo sasa hivi pia mtandaoni ni kwamba EP ya Mbosso inafanya vizuri bila drama, bila kugombana na Diamond.
Kweli. Kabisa.
Yeah.
Nafikiri kila mwanadamu ana malezi yake aliyokulia.
Yeah.
Simaanishi wengine wana malezi mabaya, na hiki ninachokizungumza hapa simzungumzii mtu yeyote.
Yeah. Maisha yako.
Nazungumzia maisha yangu mimi yani.
Yeah.
Mimi nimepata funzo na nimelelewa vizuri. Namshukuru sana baba yangu Mzee Kirungi Yusuf, namshukuru mama yangu, namshukuru bibi yangu na babu yangu mzaa baba, namshukuru na bibi yangu na babu yangu mzaa mama.
Yeah.
Mimi niliwafaidi kwenye malezi. Nilikaa nao wote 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 wote, na katika hao wote nimempoteza mtu ambaye ni babu yangu mzaa, Mungu amrehemu, babu yangu mzaa baba ambaye ni wajina wangu, yeye anaitwa Mbwana.
May his soul rest in peace. Yeah.
Sio, umeelewa?
Oh yeah. Wajina huyo. Yeah.
Wajina wangu, hata mambo ya muziki nimerithi kwake, alikuwa anapiga ngoma, anaimba nini, ngoma zetu za kindengereko huko.
Okay. Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo niliishi kwenye mazingira ya kufunzwa hekima na nimekuzwa kwenye mazingira ya kiimani ya kidini. Kwa mimi nina malezi yangu. Niko hivi mzee wangu tangu niko na misingi yangu tangu niko ya moto, tangu wewe umeshuhudia moto umevunjika, hujawahi kunisikia mimi, hujawahi kusikia swala langu lolote.
Misingi hiyo. No drama. Yeah, no drama.
Sijui imetokea mpaka nimekuja Wasafi, nilichagua njia yangu.
Yeah.
Na hata nilishawahi kusemaga kwenye interviews huko nyuma, ikitokea siku natakiwa niondoke, nitaondoka nikiwa nimeridhiana na management.
Yeah.
Yaani mimi Wasafi ningekuwa natakiwa niondoke kimenuka, nisingeondoka. Kwamba kuna ugomvi sio nini, natakiwa hivi. Ningesema kama tunagombana basi mimi siondoki, tuendelee tugombane humu humu ndani.
Yeah.
Sio, tuvumilie lipite.
Tuvumiliane kwanza lipite ile. Eh.
Lakini nilikuwa natamani kufanya vitu kwenye ukubwa, as you can see. Hizi ndio vitu ambavyo nilikuwa natamani kuvifanya kwenye career yangu. Zinizungumzie mimi, nianzishe generation yangu, niwe na line ya watu nyuma wanakula kupitia Mbosso jina lake.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Lakini sikutaka iwe mchongo wa kugombana na watu. Sitaki kuwafunza watu wengine tabia mbaya. Nataka niwaaminishe watu kwamba yo, unaweza kufanya mziki na managers, ukatoka kwa manager yako au kwenye label ukaenda kufanya mitikasi yako mingine na mambo yakaenda vizuri na ukakua na mitikasi ikaenda.
Yeah.
It's just a blessing kufanya muziki, yani unatakiwa upate baraka za washikaji ambao umefanya nao kazi, mambo yaendelee. Leo tuko hapa Tambwe, mawe yanalia, power namba 1, EP ya room number 3 namba 1.
Yeah. Yeah.
Na hapo nilikaa takriban miezi 5 kama sio 4 sijafanya muziki, lakini hakuna kilichobadilika.
Yeah. Very true.
Zaidi na zaidi najifeel tu kuona nipo kwenye moment ambayo sikuwahi kupitia kwenye maisha yangu ya muziki. Mungu mkubwa sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, namshukuru pia Diamond na uongozi mzima wa Wasafi, sababu waliona kwenye njia positive kwamba Mbosso anatakiwa aendelee na mitikasi yake.
Yeah.
Mashabiki wamepokea, wamenisupport. Naona nasapotiwa na mashabiki wote Wasafi, nawaona wengine ambao sio Wasafi, wa lebo tofauti tofauti, wote wananisupport.
Yeah.
Ukiangalia hata siku ya utambulisho ulikuwepo pale, umeona sura za watu wengi ambao pengine mimi sikuwahi kuwa hata kwa marafiki zangu, na pengine sio hata marafiki zangu, lakini walikuwepo pale, wameshow love.
Yeah.
Kwa hiyo nawashukuru.
It's love, yeah.
Yeah.
Pure love.